Na mtazamaji, umefika wakati sasa nimlete kwako mama mchungaji Lupimo. Natamani na najua umetamani sana sana kumuona na una maswali mengi kuhusu yeye. Watu wengi wamekuwa wakifikiri kwamba ni mwanamke wa aina gani, we labda ni Mtanzania, amelelewaje, ana uwezo gani, imekuwaje yeye kuweza kustahimili hivi. Kwa hiyo mtu ametamani kumuona na pia moja kwa moja kusikia kutoka kwake. Sasa namleta kwako na yeye atatuambia kinagaubaga amewezaje yeye jambo ile ambalo si jepesi na si rahisi kuliweza. Mama mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu sana, msalimie mtazamaji na umwambie pia majina yako.
Majina yangu naitwa Priska Niklaus Manyilizu, ni mzaliwa wa Sengerema. Nimezaliwa Sengerema.
Wewe ni mtoto wangapi katika familia yenu?
Mimi ni mtoto wa pili
Katika familia yenye watoto wangapi?
katika familia yenye watoto 11.
Mama mchungaji, unaweza kukumbuka kwamba ndoa yako ilifanyika mwaka gani?
Mimi ndoa yangu niseme kwamba ilifanyika mwaka 96. Mimi niliolewa kwa ndoa za kimila. Ndoa yangu nimekuja kurekebisha. Nimekuja kubariki ndoa.
Kwa hiyo wakati unaolewa ulikuwa bado hujaokoka?
Wakati nimeolewa nilikuwa nasali Romani. Nilikuwa sijaokoka, nimeokoka wakati nimeolewa na mume wangu.
Na mama mchungaji, wakati unapata taarifa sasa za hili jambo la kuugua kwa mume wako, ulilipokeaje?
Baada ya kupata hizi taarifa za kuugua kwa mume wangu, nilizipokea kwa mshtuko. Kwa sababu mume wangu aliondoka nyumbani ni muda mrefu. Hatukujua kwamba yuko wapi na anafanya nini. Japo alikuwa ni mfanyabiashara anasafiri huku na huku. Nililipata kwa mshtuko kwa kweli baada ya kuona Wasamaria wamekuja na magazeti, wamekuja na picha zake kwamba ni mgonjwa sana, yuko Muhimbili amelazwa. Nililipokea kwa mshtuko kwa kweli, maana ni matatizo huwezi kuyapokea kwa furaha.
Hili tatizo linatokea mkiwa na muda gani kwenye ndoa?
Tatizo hili limetokea tukiwa ni mwaka wa tatu, 96, 97, 98 akapata hilo tatizo. Taarifa tumezipata 99, ninaenda mwaka wa 4 kwenye ndoa yangu.
Lakini ulikuwa bado hujapata mtoto?
Nilikuwa sijapata mtoto.
Sasa baada ya kupata hizi taarifa ulichukua utaratibu gani sasa ili kumfikia mgonjwa aliko?
Taarifa zilifikia familia yao, baadaye wakawa wameniita, wakanishirikisha kwamba kuna tatizo limetokea, mume wako ni mgonjwa. Unajua unapokuwa kwenye familia, wewe ni mdogo, unasubiri wakubwa wazungumze kitu. Mimi nilisubiri makaka zake wakae kikao chao cha familia wazungumze, lakini sikuona mtu kwamba amejitokeza kwenda kumhudumia. Baada ya hapo mimi nilichukua hatua ya kuondoka kwenda Muhimbili. Nashukuru Mungu.
Peke yako?
Peke yangu. Nashukuru Mungu, mimi Dar es Salaam nilikuwa ni mgeni, lakini nilipokelewa, nikawa nimeenda mpaka hospitali, nikajieleza, nikaonyesha zile picha nilizokuwa nazo. Madaktari wakanipeleka mpaka wodi aliyokuwa amelazwa, nikamkuta. Hali ilikuwa ni mbaya sana ndugu mtangazaji. Ilikuwa ni hali ya simanzi kwa kweli. Mtu ambaye ametoka nyumbani na afya yake nzuri, unaenda kumkuta na hali ambayo hawezi kula mwenyewe, hawezi kuinuka, ni wa kulala. Hali ilikuwa sio nzuri.
Ulipofika sasa ukamkuta kwenye ile hali, yani taharuki yake unajaribu kuizungumzia ilikuwaje? Maana hujategemea, si ameondoka mzima, sasa unamkuta vile, ilikuwaje?
Kwangu mimi hiyo hali iliniumiza sana. Kwa sababu mume wangu nilikuwa nampenda, afu namkuta yuko kwenye hali ile. Hali ile iliniumiza, sikujisikia vizuri. Ila bahati nzuri alikuwa anaweza kuniongelesha. Nilimuongelesha, nikamuuliza. Kwa wakati huo alikuwa amekonda sana. Yaani kwa mtu ambaye umemuona tu hivi huwezi kumfahamu. Maana mwili ulikuwa umeisha, amekonda sana. Basi mimi nikamuuliza pale maswali, akanielezea yale aliyonielezea kulingana na hali yake. Nikamwacha, nikaendelea kumuuguza tu, nikaenda kwa manesi ofisini, nao pia nikajitambulisha kwao, nikawauliza. Bahati nzuri kulikuwa na Wasamaria ambao walikuwa wanamsaidia, nao bahati nzuri walinikuta hospitali, nimefika jioni ile, wakaja, wakafika pale, nikajitambulisha kwao, mimi ni mke wa Martine, 1 2 3, nikajieleza, nao wakanisaidia mawazo, wakaniambia jinsi gani wamemsaidia pale hospitali, jinsi gani hali yake ilivyo. Basi nikawa nao tukaendelea kumuuguza.
Wakati ambapo mume wako ameumwa, Ni kwa kipindi gani kile ambacho aliumwa? Ulikuja kupata taarifa akiwa ameugua kwa muda gani mpaka taarifa zinakufikia wewe? Ni kwa muda gani alikuwa ameshaugua na kuwa hospitali?
Ni kama mwaka, hata kama mwaka ulikuja, kwa sababu ilikuwa 98, mimi taarifa nimepata 99 ndio napata taarifa hizo. Sisi tukajua labda ni utafutaji wa wanaume. Unajua kuna wengine wanaondoka kwenda kutafuta maisha, ndio hivyo wanatokomea muda mrefu. Na sisi tulihisi tu kwamba labda ni utafutaji, lakini kumbe mtu alikutana na vitu vigumu kama hivyo. Kama mwaka.
Na wakati unafika Dar es Salaam pale, wewe sasa ni mgeni, ndo mara yako ya kwanza, ulifikia tu pale pale hospitalini au ulipata ufadhili kwa Wasamaria wema?
Mimi nilifikia hospitali kwa sababu mimi nilivyofika stendi niliuliza hospitali ya Muhimbili iko wapi, Wasamaria wakanipandisha aisi, nikajieleza. Unajua mtu hawezi tu kukuonyesha, lazima kuulize maswali kadha wa kadha. Niliulizwa maswali na watu, nikajieleza, nikaonyesha picha za mume wangu, mimi ninaishi mahali fulani, ni mzaliwa sehemu fulani, lakini nimepata taarifa hizi 1 2 3, picha ya mume wangu hii hapa. Wakanipandisha gari, wakanipa watu. Unajua inapokuwa muda fulani kuna watu wanaenda kuona wagonjwa. Mle mle kwenye gari nikapata watu wanaoenda Muhimbili. Tumefika mahali tukashuka, na mimi nikawa nawafuata kuwasemesha, nao ni wanadamu wakawa wananisemesha. Nilienda kwa njia hiyo.
Sasa wewe uliondoka peke yako na ndugu wa mume wako umesema kwamba hawakupa ushirika wote, na ukafika kule ukajua sasa hali yenyewe kumbe ndio hii na inatisha. Ulikaa kule hospitalini ule muda ambao ulikaa, walikufuatilia nyuma labda kutaka kujua hey, huyu mtu naye ameenda ameishilia imekuwaje?
Sikuwahi kuona hicho kitu.
Kwa hiyo waliwasubiri mpaka mkarudi nyumbani.
Yaani mimi nilikaa kule muda mrefu nauguza mume wangu.
Muda gani?
Nimekaa hiyo 99, 2000, 2001, 2002 mume wangu akaomba kutoka.
Ni miaka 4 na hakuna ndugu aliyemfuatilia
Sikuona ndugu yake kwa kweli yeyote ambaye aliwahi kufuatilia kwamba nikajue kitu hiki au shemeji yetu kwa nini na yeye ameenda moja kwa moja. Sikuwahi kuona.
wala wazazi wake.
Mume wangu ni yatima, hana wazazi. Baba yake alishafariki, mama yake alishafariki, mimi hata kumuona sikumuona mama yake. Mama yake ni mwaka 85. Yeye mwenyewe alikuwa ni kijana mdogo wakati mama yake anatoka duniani.
Na mama mchungaji, kipindi hicho chote ambacho umekuwa kule, yani taarifa iliwezekana kwamba zikawepo kwa ndugu wa mume wako tu, ndugu zako hukuweza kuwapa taarifa?
Mimi unajua nilivyofika kule katika hali ya kibinadamu, mimi sikuwa tena na akili ya kusema nirudi huku, kwa sababu kipindi hicho palikuwa hamna simu. Sitoshe mazingira niliyozaliwa ni kijijini, maana nimezaliwa mjini, baadaye babangu alihamia kijijini. Kwa hiyo walikuwa vijijini kule. Maisha yenyewe mimi nimezaliwa katika familia maskini. Kwa hiyo hapakuwa na simu, hapakuwa na mawasiliano kwa wastani niseme hivyo.
Mchungaji, kipindi chote hicho cha kuuguza ndani ya miaka 4, sio muda mfupi, ni muda mrefu sana. Kuna gharama hapo za fedha na mambo mengine. Uliwezaje kutimiza hizo gharama? Ulikuwa unapata wapi gharama hizo?
Mume wangu wakati anafanya biashara alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anahifadhi fedha. Lakini ni kweli katika miaka yote ile ilifika hatua pesa zile zikaisha. Nikawa nabaki kusaidiwa na watu baki. Wakati mwingine ninatoka Muhimbili kwa sababu sasa nilitengeneza uwenyeji na mimi nikawa nimefahamu mitaa kadha wa kadha. Nilikuwa wakati mwingine nikitoka Muhimbili napita nyumba kwa nyumba, naomba kazi za kufua, naomba kazi za kuosha vyombo, kufanya usafi kwenye nyumba za watu. Niliishi hayo mazingira. Samaria wema na wale ambao walikuwa wanamhudumia kina Gaspar Hiza, kwa kweli yule baba Mungu ambariki sana na mke wake. Walikuwa wanamhudumia, walikuwa wananisaidia, wananibeba kama mtoto. Japo huwezi kuwategemea watu, lazima na wewe ujishughulishe, una nguvu zako na mikono hivyo.
Umesema kwamba mchungaji aliomba ruhusa mara baada ya kuwa kule kwa mwaka wa 4 ndo aliomba ruhusa. Baada ya hapo mkarudi nyumbani.
Baada hapo tulirudi nyumbani.
Nyumbani ni hapa hapa mlifikia au mlikuwa mkiishi eneo jingine kabla ya hapa?
Tulikuwa tunaishi Sengerema. Kwa sababu hata taarifa zinanikuta tulikuwa tunaishi Sengerema. Hata tulivyotoka Muhimbili tulirudi Sengerema. Tulirudi Sengerema. Maisha yalikuwa magumu.
Sasa mama mchungaji, maisha ni magumu wakati huo na una mgonjwa na hapo hapo anatakiwa kula na vitu kama hivyo. Ulikuwa unafanyaje? Yani kwa habari ya chakula ilikuwa inakuwaje?
Kwa habari ya chakula, wakati tumerudi Sengerema, tulikuwa tunaishi sana sana, tulikuwa tunaishi kwa kuombaomba. Mume wangu alikuwa anatoka anaenda naombaomba, na mimi niliendelea na vile vibarua vyangu vya kufanya kazi kwa watu, hivyo maisha tuliishi hivyo. Tuliishi kwa shida hivyo. Lakini tunamshukuru Mungu, Mungu alitusaidia.
Nataka kujua sasa mpaka unaenda sasa na mmesharudi, mko katika hali hiyo na maisha ni magumu, wazazi wako hawakupata taarifa ya kile kinachoendelea na yale unayopitia, bado walikuwa hawajajua?
Wazazi wangu walipata taarifa kwamba mume wangu alishaugua. Lakini pia mimi najua, mimi sijui nisemeje, nimelelewa katika mazingira fulani. Mimi huwa sio mtu wa kueleza sana dhiki zangu. Kwa sababu gani? Naelewa katika kueleza kuna shauri mbalimbali. Na unaweza ukapokea shauri zikakutoa kwenye msimamo ulionao, kwa sababu kila mtu ana mapokeo yake, kila mtu ana uelewa wake. Kwa sababu pia jambo hili lilinifanya kuonekana kama sina akili kwa mtu mwingine aliyekuwa akinitazama nikilivumilia na nini. Kwa mfano, kuna changamoto nyingi ambazo nilizipitia kwenye hili tukio, hata nikiwa Dar es Salaam, hata nilivyorudi Sengerema, changamoto zilikuwa ni nyingi. Unakuwa na mfano sana sana niliangalia hata upande wa ndugu zake kwamba kama ndugu zake ambao ni ndugu zake wa tumbo moja hawajalichukulia uzito ili jambo, je, nikilipeleka kwa wazazi wangu watalichukulia uzito? Nilijiuliza kwanza hicho kitu. Na baada ya hapo nikajiuliza, wale wazazi wangu ni wanadamu. Kuna wakati wa mtu anaweza kukwambia, sasa kama ndugu zake wameamua kumtelekeza, kwa nini wewe uendelee kuteseka? Achana naye. Hivyo vitu nilikutana navyo sana. Kwa nini unahangaika na huyo marehemu? Achana naye, utapata wanaume, utaolewa. Umeona? Sasa vitu kama hivyo vikawa vinanivunja moyo, vinanikatisha tamaa. Nikawa naona hakuna haja ya kumweleza mtu. Nikawa napambana mimi na mume wangu. Tukawa tunapambana hivyo. Lakini baada ya hapo tena mume wangu afya yake haikuwa nzuri, maana tulirudi ni kama tu na yeye akaone nyumbani akasalimie. Hali yake haikuwa ya kutoka hospitali. Hapo hapo tena aliugua hiyo hiyo 2002 tukarudi tena Muhimbili. Yaani maisha yetu sana sana yalikuwa ni ya nyumbani siku mbili, Muhimbili miezi mitatu. Yaani mpaka tumekuja kusimama kuto kulazwa. Na hisi ni kama miaka sasa 5. Hiyo ambayo sio ya kulazwa lazwa kila wakati. Hata mwaka jana tulikuwa hospitali, mtumishi alilazwa. Kwa hiyo hiki kitu niseme ni maisha yetu. Hospitali na nyumbani ni kwetu ni kawaida.
Mama mchungaji, tunaona kwamba unakabiliana na hii hali wewe ukiwa bado ni binti mdogo na huna hata mtoto, kusema kwamba labda ni nini kinachokushikia hapo. Labda unajua si hali ya kawaida kibinadamu, eh? Unaweza kutuambia, yani hili ni swala mtu analiona hata tunaposema ni Mungu amemtia nguvu, yani hili ni Mungu mwenyewe. Pengine Mungu aliwahi kusema na wewe kwa namna gani katika hii hali ambayo unaipitia, labda akakutia moyo, songa mbele, nitamponya mume wako, namna gani, kivipi ukaweza kustahimili, na ulikuwa ni binti mdogo bado, ungeweza ukaondokana na haya mambo kabisa?
Ndugu mtangazaji, niweze kusema kwamba namshukuru Mungu kwa sababu familia niliyokuwa nayo Dar es Salaam ni familia ya watu waliookoka. Gaspar Hiza na mke wake walikuwa ni watu ambao wanamjua Mungu. Na mpaka leo ninavyoongea wanamjua Mungu vizuri. Walinilea kama mtoto. Walinishauri penye kunishauri sana. Waliniombea penye kuomba. Kumbuka nilikuwa sijaokoka lakini nilimpokea Yesu. Niliokoka mikononi mwao nikampokea Yesu. Nikafundishwa nini kazi ya Yesu, Mungu anafanya nini kwenye maisha ya watu. Hicho kilinifanya kwa kweli kusimama na kusonga mbele. Ni kweli ilinipa wakati mgumu kwa sababu mara nyingi nilikuwa nakutana na zile changamoto, huwezi kuzaa kwa sababu sasa mume wako ameshakuwa mtu wa hivi, huwezi kuzaa. Hicho kitu kilikuwa mtangazaji kinaniumiza. Lakini namshukuru Mungu alinipa hekima fulani. Nilikuwa namfuata Profesa Lema mara nyingi. Na yeye alinishika kama mtoto. Najua nilikuwa mtoto, nilikuwa binti. Nilikuwa namuuliza maswali mengi magumu, lakini Profesa Lema alikuwa ananielekeza kama mtoto wake. Anambia, mwanangu, nani amekwambia hayo maswali, hayo mambo ya kwamba hutozaa? Martine hajafa. Kizazi utapata tu, Mungu yupo. Japo kwa wakati huu hawezi. Najua hali ilikuwa ni ngumu. Nikawa navumilia. Daktari ninamweleza, ananielekeza, ananiambia, nazungumza naye kama baba na mtoto hivyo. Kwa kweli nipende kusema kwamba ninawashukuru sana madaktari na ninawaombea kwa Mungu, kazi yao ni njema. Japo ni ngumu, watu wanaiona ni kawaida. Najua kama hujaumwa ukalazwa mahali ukahudumiwa na daktari, huwezi kujua thamani ya daktari, lakini mimi najua.
Na huwa nikiwaona na waheshimu sana, awe mdogo awe mkubwa, kwa sababu nimekaa nao kwa muda mrefu, nimeona kazi yao. Mungu anawatumia madaktari sana na wana mioyo ya huruma mno. Kama si Mungu kuwatumia madaktari, inawezekana hata leo majina yangu yangekwisha kubadilika, majina ya mume wangu yangelikwisha kubadilika. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni, madaktari ni watu muhimu sana.
Amina. Hili jambo umebebana nalo mwenyewe tangu mwanzo mpaka mwisho. Na lakini wakati linatokea hauna mtoto. Sasa imefika wakati ambapo unapata ujauzito na mgonjwa wako unamhudumia mwenyewe mara baada ya kutoka hospitalini. Na hali ya ujauzito mtu anakuwa hayuko kawaida, yani hawezi kufanya mambo mengi. Wewe ulikuwa unawezaje, ulifanyaje kile kipindi chote cha ujauzito, lakini pia mara baada ya kujifungua uliwezaje kuweza kuendelea kumhudumia mume wako au ulitafuta msaada kwa mtu mwingine?